Masi ano mubili sina kunyala kwatimia omundu nyene mulolelela ng'aling'ali khabili khatiti akhatimia nawe. Simuongee. Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume. Bwana Yesu asifiwe. Yes, lazima mulomalome sikila Wele wabayele bulamu. Tutachukua muda mfupi kwa ajili ya mvua, mimi naona. Nataka kushukuru Mheshimiwa Dani kwa kukaribisha sisi hapa kwa siku ya leo kwa hii mchango. Sisi watu wengi wameongea hapa. Tumekuja hapa, tumemleta gavana wetu mtarajiwa, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ndio tumekuja naye, wale hawakuwa mnamjua, ndio huyo Tim Wanyonyi. Is a handsome governor. Kila mtu akishuhudia, ukienda muangalia, ako very handsome. Na ni manager ya maana, yeye ni manager mzuri, atamanage pesa zetu sawa sawa. Na nataka watu ya media muandike hii. Ofisi ya county inajengwa and you have already prepared the new governor to come. Tunataka yule architect yule alichora hiyo ofisi kujengwa, awe amejenga disability friendly ya ku make sure kwamba Tim anaingia bila kusita sita hata kidogo. Disability friendly. Hatutaki ati akichukua waseme, "Yo, yeye ameanza kujenga hii na hii." It is in the constitution and we want Governor Lusaka to make sure to supervise that hiyo ofisi iko disability friendly. Bungoma imeumia kwa muda mrefu. Bungoma imeibiwa kwa muda mrefu. This is the time that we are now gotten the manager yule atalinda pesa zetu kisawasawa. Na mumuombee, makanisa simama na yeye, sisi wananchi simama na Tim. Uza sera zake kule kwamba Tim amekuja, Tim amekuja, na huyo ndio tuko na yeye. Hatutaki stress, tunataka Tim Wanyonyi. Ibindu bindi bino khuloma mbo, mwalimu ama khuloma ali khutima. Didmus ano mubili sina kunyala kwatimia omundu nyene mulolelela ng'aling'ali. Khabili khatiti akhatimia nawe. Mukabo ndina anyala watimia omundu? Kimisoreri sitinga mungesa anyala wandimia? Inywe khamuchesa bandu befwe nywe. Na mumuyile message sawa sawa. Mulifa khwamalile bindu bya kampeni imeisha, Tim amekuja. Kwisha maneno. Aende achunge, kama hataki kubunge, aende achunge mbuzi zake na ng'ombe zake. Lakini hapa, chapter closed. Sitabu sia Isaya, rekeresia. Hii ni kanisa. Isaya 60:22. Siabola sili, when the time is ripe, God will make it happen. Mwalimu chairman, wasomele Isaya 60:22. Khwenye Biblia engene ebole, seli Waluke olomile ta. Eyeyo niyo yaloma ye Biblia. So wakati ya Tim imefika. Wakati ya Tim imefika, Mungu ameweka mkono na inatendeka. Nchi hii tuheshimu viongozi wetu, tuwe na heshima kuanzia rais mpaka hapa chini kwa village elder, lazima waheshimu. Haya, Tim ndio hivyo. Simama ubone. Wele ama khubola ali he's making it happen. Ne wewe nanu? Msahau kila kitu. Sisi nchi hii tutatembeza Tim, atembee tu kuwaona, kuwasalamia na maybe kuwafinya. Juu mnataka mfinywe kitu, vitu ngalwala namna hiyo. Basi, na tunaenda mahali kwingine. Lakini hatuna time atakatembeza Timu tu campaign sijui wapi na wapi. Pana. Kama hujamuona muangalie. Ndio huyo. Sitaongea mengi kuliko hapo. Leo ni siku ya kutoa mchango.